Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, kwani watu hawajakula bwana? Mimi ndio majority leader hapa bunge la Parklands. Kwa majina ni Mohamed, na nitaanza na kusema kuna msemo ya lugha ya kikwetu ya Kisomali inasema hata mkikutana watu milioni 1 mwanze kupiga makofi, hamwezi zuia ile jua kuchomoza. Jua ikifika wakati yake ya kuchomoza itachomoza tu. Sasa mimi nataka ni articulate points kadhaa hapa and regarding ile motion yenye tulipatiwa hapa tujadili. Kwanza kabisa, before niendelee na hiyo motion, nataka niongee mbili tatu kidogo kwanza kabla nifike hapo. Mimi kufika leo hii platform hapa nasikia furaha sana kwa sababu nimekuwa niking'ang'ana kupaka hii area ya Parkland yote rangi ya yellow na kuichora wheelbarrow hapa kila mahali, nikiwa one man army peke yangu, nikiwa nakabiliana hapa na wanaume karibu 30 at a go. Hadi sasa ikafika mahali wakasema, wewe sasa tunakutaka tuende sasa tufungue mahali. Initiation ya hii bunge la wananchi Parkland ilianzia ni hapo. Tulikuwa tunakutana kwa baraza hapa tukikunywa chai, watu wakiweka magari zao parking hapa na tukijadiliana. Nimekuwa niko peke yangu kusema ile ukweli. Sasa nimerecruit watu kadhaa, mmoja wao ni huyu ndugu yangu hapa na wengine wengi bado tu wako lakini hawajafika. So one man nitapaka hapa rangi ya yellow hapa na nitachora wheelbarrow kila mahali hapa. Haya, tuende kwa state of politics. State of politics, ukiangalia hii nchi yetu almost like a year ago vile ilikuwa nchi na sahii haiko the same. Juzi tuliona ile tour President Ruto alienda Ukambani. Baada ya hiyo tour yake Ukambani na hata hiyo wakati ya tour Ukambani tuliona close confidence ya nini kiongozi ya Wiper mmoja wao kina Dan Maanzo walikuja na wakapiga kambi hapo mbaya sana. Na baada ya hiyo tour ya Ruto tuliwaona wakiongea kwa TV, ikiwemo huyo gavana wetu wa nini Makueni, ni wa Makueni ama anaitwa ni Mutula Kilonzo Junior. Alitoa maoni yake tu, ile amepima tu siasa vile inaenda, akaona hii maneno iko kuoshwa, watu wataoshwa kiwholesale wakiwa pamoja. So hata alitoa maoni yake. So hiyo ni Ukambani, kitambo ilikuanga tunajua hiyo ni Wiperneted, lakini saa hii jamaa amefanya bidii sana, siasa imechange saa hizi. Ukikuja Mlima Kenya, tukisema tu kweli tu, wache kujidanganya. Mlima si vile ilikuwa pia mwaka moja ilikuwa na Mbeere ilituonesha. Wewe hata ukisema sijui ni nani alifanya nini ama alifanya nini, wembe basi itakuwa ni ile ile tu. Utabaki kusema tu ilikuwa ikaenda ikaenda anga anga, lakini itakuwa tu ni pants down tena. So mambo imebadilika kwa kusema ukweli. Tukienda Western jana, kama mnafuatilia nini sana, mliona Khalwale. Khalwale tulimnyang'anya tu kwanza ile privileges alikuwa nazo mingi, akikimbizwa kimbizwa hapo kama governor. Kidogo ameshasikia joto. Kidogo tena tuliona ile inaitwaje? What is it called? Ile constituency hapo Malava. Malava pia ili shape pia politics ya hapo. Kulikuwa na maneno ya tawe tawe tawe, lakini baadaye kwa ground kumbe maneno ilikuwa ni tofauti. Maneno ya tawe kumbe ilikuwa tu ni maua maua tu, ile maua bonoko. So tukisema state of politics vile iko, raia wengi sana wameanza kuunga mkono hii serikali. Haya, hiyo ni ya kwanza. Nikitoka hapo, nataka niongee mbili tatu kuhusu health. Kuhusu health, nataka niwapointie vitu mbili tatu tu practically, na ikifika mahali pia tajaribu kama tazungumza na majority leader ya Kenya Parliament, kama tunaweza saidiana logistics kidogo, hao bunge kidogo tuwazungushe, hao bunge la wananchi hapa Parkland tuwazungushe kwa hospitali randomly, na tuende sasa tufanye ile kitu Waisraeli wanasemanga confirmation by touching. Unajua Mwisraeli anakuanga mtu wasiwasi sana. Yeye si mtu mwenye anaamini tu vitu hivi hivi.
Yeye anaamini kuona ni kuona na kudara. So mi na suggest maybe naweza wapeleka hao wanabunge wenzangu kwa hospitali kadhaa randomly, na tuende tuoneshane kama SHA inafanya ama ifanyi, alafu wakuja na hiyo findings hapa, alafu wakuja na hiyo findings hapa na watueleze. Okay, kwa hiyo hapo SHA, hiyo hapo SHA kuna kitu inaitwa Primary Health Care Services. President ametangaza mara mingi sana kwamba Primary Health Care Services ni free, na unaambiwa ukiona hospitali yenye inakulipisha hiyo pesa, ripoti hiyo maneno. Sasa president angefanya nini zaidi ya hapo? Hiyo sasa inamaanisha sisi kama wananchi ndio we are irresponsible. Sisi ndio tuko irresponsible kabisa, kwa sababu president amenawa yake, amesema primary health care services ni free, na ukiona hospitali yenye inakuitisha au ni walaghai au ni watapeli na una report. Lakini bado tunakutana kwa mavibaraza tunasema SHA is not working. Lakini nashangaa wanabunge wenzangu saa hizi wanasema SHA is not working. Kidogo mimi naona kama mko nyuma, huko tushatoka. Huko tulikuwa like some months ago. Saa hii tuko inafanya, lakini si kila mahali. Tulibadilisha state. Kitambo watu karibu nchi mzima tu walikuwa wanaipinga hiyo kitu kwa sababu ilikuwa imepigwa vita na macartels vibaya sana. Cartels walikuwa wamepiga vita, walikuwa wana blog kila kitu nini bla, walikuwa wanaendesha vita mingi sana. Lakini sasa ndio vile nilitangulia nikisema hata tukipiga makofi hatuwezi zuia jua kuchomoza ikifika wakati yake. So ilifika mahali sasa watu washaanza kukubali SHA inafanya, lakini sasa tuko ile kwamba inafanya lakini. So mimi nashangaa wabunge kama mpaka sasa hivi nyinyi mnasema haifanyi SHA. Hapo hapo kwa hiyo health kuna so na summarize hapo kwa hiyo health, this is very important because mimi nataka niwagusie tu ma points tu ile mnaenda mfanye research yenu na mniambie kama iko ama hakuna. Kitambo tukiokota mtu hapo kwa barabara amepata ajali, ilikuwa tunamchukua tunampeleka hospitali, alafu huyo mtu anatibiwa, baada ya kutibiwa anafungiwa hapo mpaka watu wake wakuje walipe hiyo bill. Lakini saa hii kuna emergency fund yenye imetengewa na SHA kwa health facilities zetu 8 billion Kenya shillings. Hiyo kazi yake ni kwamba mimi na wewe tukiwa Wasamaria wema, tukiokota mtu hapa kama ni accident cases, tunampeleka hospitali, anatibiwa, na hiyo claims hiyo hospitali inatuma, inalipwa na SHA na huyo mtu anaenda. So hiyo ni achievement tunafaa kuipongeza hii regime yenye imefanya. Hapo hapo tuko health kidogo, nataka tena ni point ya moja ya mwisho. Hapo kwa health, and juzi nimekuwa na cancer patient. Aliniambia kitambo walikuwa wanakuwa catered 500,000 bill ya cancer. Saizi ni 800,000. SHA imeongeza. So hapo kwa health mimi naona hii serikali so far so good. Tukija hapo kwa agriculture bado tu niko kwa hiyo motion, tafadhali kidogo mtaniwia radhi na nitajaribu kusummarize. Hapo kwa agriculture. Kwa agriculture hii regime ilifanya campaign na ikasema kuna vitu inaitwa guaranteed minimum returns, kwamba kuna kiwango watakuwa wamefikisha kwa makahawa, chai, maziwa na vitu kama hizo. Sote hapa ni shahidi kwamba hiyo returns rates zao zimekuwa improved. Tunajua bei ya kahawa mahali ilikuwa, sasa hii mahali iko. Maziwa tunajua mahali ilikuwa, sasa hii mahali iko. Tukienda kwa production ya chakula hii ingine, Galana Kulalu, nafikiri mnaona kuna jamaa hapo wanga anang'ang'ana sana. Ile shida iko na hii regime, hakuna watu enye wanajitolea vizuri kuuza zile sera yenye hii serikali inafanya, lakini sisi hapa tutajaribu kuuza kiasi kiwango yetu tunaweza kuuza. Kuna Jeff Mwatha, nafikiri hata mnamfollow, anawaonesha sana kila mahali. Tumeona Galana Kulalu. Galana Kulalu imepandwa mahindi eka 3,000. Okay, so kwa okay, nimeambiwa ni summarize hapo kwa agriculture. Ni mambo ni mingi sana. I hope maybe kwa sababu leo tuko na wageni, tutakuja kuchambuana vizuri zaidi na tuelezane na tufunguane macho na hapo siku zijazo.
Kwa maneno ya infrastructure ya mwisho nikimalizia, maneno ya infrastructure, mabarabara zile zimeundwa saizi ni mingi sana. Juzi tuliona ingine imelonchiwa na inaendelea kazi. Ile ingine ililonchiwa watu walikuwa wanapiga kelele TikTok hapo, tumeona kabisa. We trust Citizen TV. Isikuwe sasa mkuki kwa nguruwe ni tamu, lakini kwa binadamu ni chungu. Wakati Citizen imeanza kuonesha ile maneno yenye serikali inafanya, tusianze tena kujifanya hatuoni. Ile barabara yenye imekuwa TikTok hapo ikizungushwa ati oh, Mandera ikitoka Ramu sijui inaenda wapi. Saa hii watu hakuna mtu anasikia na kila mtu amejificha, kwa sababu hiyo project imeanza na inaendelea, na tuliona hata Citizen wakienda pale na wakituonesha. So mambo ni mingi sana, tutawapaka rangi ya yellow hapa hii eneo yote. Ni kwa muda tu, leo sina time, lakini tutakuja kunyoroshana vizuri hapo siku ijayo.
Thank you.